Peter Kioi sad news, watu wangu, we jamani, I don't know what to say, but guys, yani hii nayo imeniuma sana guys. Stella Mengele, okay? Huyu Mkamba wetu ameenda pale kwa page yake and she have posted that Peter Kioi have passed away, watu wangu, through accident, okay? And let me tell you guys, this have been a very very big shock to me because kitu ya kwanza Peter Kioi amekuwa mgonjwa, alafu hapa tena nimeona ati amekufa na accident. I'm like yo. Kwa hivyo kifo ilimiss ugonjwa, saizi imekuja kwa accident, okay? So this what Stella have written, as you can see in here. Hii ni account ya Stella, achani niifungue kabisa muone. Stella Mengele, okay, I hope you can see. Iko na 4 418 418,000 follower na 4.5 million likes, okay. Kwa hivyo hii ni the main account ya Stella Mengele, watu wangu, okay. So si ati tuanze kutafuta tafuta account ni ya nani. Hii ni Stella ya ni account ya Stella Mengele. So kwa page yake akaweka picha za Peter Kioi as you can see, alafu akaandika "Rest in peace, RIP." Aha, akasema accident haki, watu wangu, na emoji za heartbreak, eh? Yani inauma, inauma sana. Emoji ni za heartbreak, watu wangu. And kutoka kuweka zile emoji za heartbreak akasema hapo chini, "Rest in peace Peter Kioi." Okay. Tena akarudi tu hapo chini kidogo akaandika "RIP, rest in peace", and akaeka emoji ine, watu wangu, za heartbreak, and she is like, "I knew it won't take you wrong, nilijua tu hii haitakupeleka mbali, rest in peace," watu wangu. Alafu sasa pale kwa caption, eh? Caption nayo akasema, How do we want people to stick to their lanes, eh? Leave alone people you know nothing about. Hmm? Ati leave alone the people you know nothing about, okay? Usiingilie watu ukitafuta likes. Aha, safiri salama, safiri salama, okay? May the Lord rest your soul in eternal peace. Watu wangu, sasa huyo ni Stella Mengele. And guys, mimi information yenye imepeanwa hapa guys, I have to gather ama ni ya ukweli ama si ya ukweli, cause guys, mimi naona hapa ni kama kumekuwa na vita, but I'm like yo, kweli mtu atapost aje mtu mwingine ati amekufa? Lakini vyenye mimi naona hiyo post vyenye imewekwa hapa, lazima kuna kitu inaonyeshana hapa kuna vita juu hapa. Hii caption anasema, How do we want people to stick to their lanes, okay? Leave alone people you know nothing about." Hapo sasa ndio imefanya nione hapa kuna shida watu, hata kama sijaenda kutafuta ama Peter Kioi yuko hai ama amekufa, but hapa hiyo kitu tu peke yake imenifanya nione ni kama kumekuwa na vita kati ya Stella Mengele na Peter Kioi. So watu wangu, acheni tuone Peter Kioi, maybe tuone shida ilikuwa nini or what have happened, ndio ifikie hapa, okay? So sikizeni hapa watu wangu, I hope mtasikia.
Dakika 30 na ripoti ikiwa Mlolongo. Habari ni moto. Stella Mengele, we ni mwizi. Uliibia Stephen Kasolo 700,000 withdraw kesi. Up to now haijatolewa kesi. Kasolo, I've been having a conversation with you the whole day na hakuna kitu ya maana umeniambia. Unaniambia the relax. The relax ni why did Stella Mengele took you at 700,000? Kesi itolewe ama urudishiwe pesa uendelee na kesi. Stella Mengele, Answer us. Kama sio hivyo, namwaga chai mpaka na mwenye analanga na wewe.
So watu wangu, as you can hear, hii ni vita Peter Kioi ameamua kupigania Stephen Kasolo. Stephen Kasolo, guys, as you can remember, na Stella Mengele walikuwa na beef moja kubwa sana, yani walikuwa watu wenye hawasikizani, wamepelekana mpaka kwa koti na wakakaa chini wakasikizana kuwa Stella atapewa kiwango fulani cha pesa so that she can withdraw the case. Alafu pia walikuja kwa mtandao na wakasema kuwa wamesameheana, but kusameheana that means Peter Kioi anasema Stella alipewa pesa, but Stella haku withdraw the case, she didn't withdraw the case, okay? So hapa ndio unaona Peter Kioi anamtukana. Hiyo ilikuwa ni jana, watu wengi, watu wangu, okay? Hapo ilikuwa ni jana, okay? So acheni tu kwanza tuone, sorry, acheni tuone comment section ya watu wangu. Kuna mmoja hapa amesema, na ujue hii post ni ya 3 hours ago. The post is for 3 hours ago. Kuna hii account ni ya Stella kweli? Yaani mtu wa kwanza hata haamini, anauliza, ai, kuna nini? Peter Kioi kweli anaweza kuwa amekufa? Watu wangu tu, ingekuwa the news would be all over. Huyu akauliza, hii account ni ya Stella kweli, kuna nini? Mwingine akasema rest in peace Peter Kioi. Huyo hata hajataka kujua, amesema tu rest in peace. Mwingine, I am confused, Stella haezi post kitu kama hii. Huyu naye amesema ai, venye namjua Stella, she's a gospel artist, watu wangu, eh? Kamba gospel artist mwenye anajulikana na anaheshimika anaweza post kitu kama hii aje? People are like, no, this must not be Stella, this must be someone else, okay? Aha. Mwingine anasema it's not true. Is Stella aware of this? Is Stella aware of this? Hey, ako aware na akaunti ni yake, watu wangu. Kwani hii akaunti ni ya nani? Hmm? What? Mwingine anasema not anti account. Anasema hii account, watu wangu, si ya Stella. Hii account ni ya Stella, watu wangu. Hakuna mtu mwingine ako na followers kama haya awa. Hii ni account ya Stella Mengele. Okay? And guys, even I remember time ya beef yake na Kasolo alikuwa ameingia live na hii account. Okay? Aha, Mungu linda Peter Kioi, hata kura ataishi, hata kufa ataishi. We are confused here. Hey, watu wangu, watu wako confused. What? Hii TikTok mambo ni mengi sana. That's not true. It's not true. Hii ni propaganda to not true. Safe journey. Aha, mwingine anasema is auntie aware of this, watu wangu? Not really. What? How? Really? Hey, watu wangu. Wait, what? Aha. Hakuna mtu anaamini. Watu wanasema no, this must not be Stella account. Juu tunajua kuwa Peter Kioi yuko hai, lakini huyu mwenye amekuja kwa Stella na akapost kuwa Peter Kioi amekufa ni nani, watu wangu, eh? So at wait, I had to confirm kama account ni ya Stella. What happened to Kioi? Yeah, account ni yake, but guys, let me tell you, it's only that maybe Stella amekasirika sana and she have lightened rest in peace Peter Kioi, maybe to let him feel the pain that he is causing to others. Ile mambo ya kuingilia stori za wenyewe juu hii story ya Kasolo, from the time Kasolo na Stella Mengele walikuwa wana beef, sijawahi ona Peter Kioi akiingililia. Why now? Why now anaingililia hii story? Okay, so mambo ni kama hayo, watu wangu. Peter Kioi yuko vizuri, yuko hai. I checked on his account and I have noticed he is okay, so hana shida. Peter Kioi yuko sawa, but kitu yenye imekuwa na shida hapa ni hiyo beef yao ndio imefanya Stella Mengele ampost kama mtu mkufi, kama mtu mwenye amekufa, eh?
Lakini acheni niwaambie hapa kuna watu wengi walikuwa wameona hii post rest in peace wakafurahia, but guys, Peter Kioi is alive and doing very very good. So watu wangu, mi nawaachia hapo, nawapenda sana and I'll see you in the next video. Bye bye, much love.